الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم. بلغ رسول النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا ولي نعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندبنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار بدل ما أبقيتنا واستعملنا سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. وما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. صدق الله العظيم. فلما أحسوا بأسنا, ilipofikilia ile adhabu, walipoanza kuhisi ile adhabu inakuja. Hapa nyuma tumeelezwa wakamqasamna min qaryatin kanat zalimatan wa anshana min ba'dihim wa anshana ba'daha qauman akharin. Ni vitongoji vingapi, ni miji mingapi iliyoangamizwa kwa kuwa kanat dhalimatan, walikuwa ni wamefanya dhulma. Dhulma gani? Dhulma kubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Inna shirka la dhulmun adhim. Sasa Mwenyezi Mungu alikaziteremsha zile adhabu. Faminhum man khasafna bihi wa minhum man aghraqna, wengine ardhi ikapasuka wakaingia, wengine walighariki kwa maji, walighariki kwa adhabu ambayo kwamba iliyoteremka mvua, wengine ikateremka ikawa ni ukee tu, kelele tu, inkanat illa siha. Kwa hivyo hakuna watu ambao kwamba hawakuondwa. Na Makureishi waambiwa haya kwa sababu wao wayajua pia Qaumu Ad na Thamud ni majirani pale, wayaona ile miji ambayo kwamba imemalizika. Mwenyezi Mungu ajaribu kuwatanabahisha. Sasa falamma ahassu basana, walipohisi ile adhabu, ilipoingia ile adhabu, idha hum yarkudhun, idha hum minha yarkudhun, ikawa wao ni wakwenda mbio kukimbia. Warakdhu aljaru sarii, ile rakdh Ni mwendo mbio, wana matiti biharwala. Binadamu ukija wakati wa kuona kituko utaona namna gani anapokwenda mbio. Juzi Amerika, Mwenyezi Mungu alikuja kuwateremshia moto, ukawa ule moto huingia namna moja, huingia watu walikwenda mbio. Picha hii hii ilitokea nyuma, na Mwenyezi Mungu kula yaumin huwa fi shan, kila siku, si kwamba ni ya nyuma tu, hata ya sasa pia watu huwa wakenda mbio, lakini ikishakuteremka ile adhabu huwa hakuna mbio zozote utakazokwenda hati utanusurika. Binadamu ile roho ni tamu, ukiona kile kituko lazima utakwenda mbio. Mwenyezi Mungu ambaye la tarkudhu, anaja kwenda mbio. Warji'u ila ma utriftum, rejeeni kwenye starehe zenu na gogi lenu, wa masakinikum, na majumba yenu, la'allakum tusaluna, huenda mimi mkaulizwa. Aya hii ni la tarkudhu, haina haja kwenda mbio. Ujiri kisha waarji'u ila ma utriftum fihi, rejeeni kwenye zile starehe zenu. Binadamu akipata, akifunguliwa kwenye ulimwengu, basi anasa kwake huwa ni nyingi, wakamsahau Mwenyezi Mungu. Huwa kama kwamba jambo ulisahau kabisa yale yaliyotokea, na mara moja kusahau. Kabla hawajasahau, Mwenyezi Mungu akamwambia rudini, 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 la tarkudhu warji'u ila ma utriftum fihi la'allakum tasalun. Na vile vile Mwenyezi Mungu akitaka akiwapulizia watu wata wakapata wakaingiwa kwenye ghafla. Wakiingia kwenye ghafla, ghafla utaingia kwa nini? Mwenyezi Mungu akikukundulia mambo. Wale kaumu Ad walifunguliwa wakapata kila kitu, teknolojia ya hali ya juu. Wakanu yanhituna min aljibali buyutan farihin, wakawa hukata kata majabali wakitengeneza nyumba, wakitengeneza mabarabara, wakitengeneza majumba, mpaka ikafika hadi Mwenyezi Mungu asema fatahna abwaba kulla shay'in, tuliofungulia milango yote. Hata idha farihu bima utu Akhadhnahum baghtatan. Fatahna abwaba kulla shay, tuliwafungulia milango ya kila kitu, mpaka Mwenyezi Mungu alipotaka sasa kuwapekea mikono, akhadhnahum baghtatan, tuliwashika pap ghafla, faidha hum mublisun faqutiya alqawm dabira alqawm alladhina zalamu wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu akishakupekea mikono, akhdha azizi muqtadir, yeye mikono yake ni aziz, yeye ni mshindi, tena muqtadir, aweza kufanya jambo lolote. Safari moja kuna bwana mmoja mwanachuoni aliwahi kuja hapa mara nyingi sana kusomesha darasa pia, Said Omar Abdullah. Asema Said Omar Abdullah kwenye 1960 sitiniat alipelekwa Uingereza kwenda kusoma. Alipopelekwa Uingereza kwenda kusoma, wakatukuliwa wakapelekwa Amerika, na kila nchi yeye alikuwa represent Zanzibar, kila nchi ilikuwa na delegates wake. Anaambia Kenya hapa kulikuwa na mtu akiitwa Charles Njonjo, walikuwa kwa pamoja na Kiano. Sasa wakati wa kwenye meli waione ile New York kwa usiku, kwa sababu wao watoka kwenye nchi za Kiafrika, dark continent, nchi giza, wataka kuwa brainwash, kuonesha ile Amerika sura ilivyo. Asema tukatiwa ndani ya yacht ile kubwa, basi tuione ile New York sura ilivyo. Sasa yeye ikamtoka aya hii, fatahna abwaba kulla shay'in, wamefunguliwa milango ya kila kitu, ya teknolojia, ya nini, wao ndio first world, wao ndio kila kitu. Alipoisema ile aya, alipoisoma ile aya, wale wakamwambia kuna Mfalastini akateka sana, wala sema kuna nini? Akamwambia mwambieni huyu amesema maneno makali sana hapa, mwambieni awaelezee. Sasa walikamuuliza, bwana, hebu tuelezee. Asema hawa wametuleta hapa kwenye hii meli sisi ili tukenda kwetu tushakuwa brainwashed kwamba hakuna nchi kama hii, hakuna ufalume zaidi ya huu. Hii ni brainwashing. Sasa mimi nimekumbuka aya ya Mwenyezi Mungu inasema fatahna abwaba kulla shay'in, wamefunguliwa milango yote ya teknolojia, ya uchumi, ya siasa. Hata idha farihu, mpaka watakapokujiwa na gogi, ile starehe zikawagia, akhadhnahum baghtatan, toashi tutawapelekea mikono ghafla, faidhahum mublisun, watamalizika. Kwa hivyo hii aya hii Ni ya kila mtu, ni ya kila taifa, kwamba ukiba Mungu akikukundulia utaingiwa na ghafla. Ukiingiwa na ghafla utaanza kuingia kwenye fisk. Amarna mutrafiha fafasaku fiha fadammarnahu tadmira. Mwenyezi Mungu amarna mutrafiha, ukuamrisha wewe ukaingia kwenye zile starehe na gogi, maanasa ya kila namna. Anasa hukusahauzisha Mungu, starehe hukuepusha kabisa. Angalia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, utafunga wewe asubuhi yote uko kwenye saumu, uko karibu sana na Mwenyezi Mungu, wataka kutoa, wataka hili, wataka hili, ngoja ufungue mwadhini, utaona cha mtema kuni. Manake wewe utajaza tumbo, zingine zitakuwa na ndaa, matamaniwa yatakuwa ni mengi. Watu husahau kabisa kama wao watoka kwenye saumu. Ukifika usiku saa 3 utagura misikiti, wako barabarani. Nini? Ni ghafla ile, ni anasa zile. Anasa ndio zimpotezao binadamu, na ni binadamu yoyote hungiwa na anasa akasahau. Watu wako kwenye tarawehe, wao wako makadara, hata habari hawana. Wanawake kasiyatun ariyatun, na saa zote na mobaili wakipigana mapicha, wakiangaliana na watoto wa kiume na watoto wa kike, tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nini? Ni ghafla. Ghafla imewaingia watu kabisa. Mwenyezi Mungu ametuletea mwezi huu tuwe karibu na yeye. Tena akatuambia katika mwezi huu, idha sa'alaka anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Ni mwezi wa kwenda kurudi kwa Mwenyezi Mungu, ukamuomba Mwenyezi Mungu, lakini si yoyote. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqina, hamuongozi fasik. Mwenyezi Mungu hamuongozi dhalim. Inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Sasa watu wengine huona kwamba uongofu utakuja tu hivi hivi. Uongofu hauji mpaka utake. Wayazidu Allahu alladhina ihtadaw hudan, Mwenyezi Mungu hukuzidishia ule uongofu. Hukuzidishia vipi? Ukiutaka ule uongofu. Principle ya Mwenyezi Mungu ni wahadainahu najidain, amekuwekea ndia mbili, uitafute. Sasa ukienda kwenye ndia ya sawa, atakuongezea, atakuonesha. Kama mtu aone traffic amuulize, bwana, ndia ya kwenda msikiti wa Anisa ni ipi?
Amwambia wewe nenda mpaka Masjidi Nur. Ukifika Masjidi Nur utaruka barabara, utaingia upande wa kushoto, kuna ndia utaingia, utaifuata ile ndia kama hatua 50 70 utaipata msikiti wa Anisa. Sasa wewe umetaka kuongozwa, yule amekuongoza. Sasa na Mwenyezi Mungu ni vile vile, walillahi almathalul a'la. Na Mwenyezi Mungu ni vile vile, ukitaka kuongozwa utaongoka. Lakini ikiwa wewe ni fasik, ikiwa wewe ni dhalim, hutaki kuongozwa mpaka utoke kwenye ile situation ya dhulma na ukafiri, Mwenyezi Mungu papa akuonesha ile ndia, ukitaka utapata. Sasa na hawa la'allakum tusalun, wala mkaulizwa nyinyi. Qalu, watasema adhabu ikija, ya welana, wel ni kilma cha kujilaumu, manake adhabu zitatufikia sisi, zimetufikia. Inna kunna, hakika sisi tulikuwa dhalimina, tumejidhulumu. Binadamu atajidhulumu mwenyewe. Inna atana sadatana wa kubaraana faadalluna sabila. Inna atana sadatana, sisi tuliwatii mabwana zetu tukafanya yasofanywa. Fama zalat tilka da'wahum, hawakuata kujilaumu kwa kilio hicho, hata ja'alnahum, mpaka watakuwa hasidan, yale mavuno hamidina, imekauka kabisa, imekuwa wewe badala yale mavuno ya kufae yameteketea yote. Wama khalaqna samaa wal arda wama bainahuma laibin. Wama khalaqna samaa, hakutukuziumba hizi mbingu, wal ardha, na ardhi, wama bainahuma, na ziliyoko baina mbingu na ardhi na chini ya ardhi, wama tahta thara. Hizi hazikuumbwa hivi hivi ovyo ovyo, there is a purpose, iko sababu. Nyinyi hamwezi kuwa ni bora kuliko hizi. Nyinyi mtaketi hapa miaka 50, 70, 100, mtakwenda zenu. Mbingu ni ile ile, mtaziata ardhi na mbingu, na hizi ambazo kwamba na jua na kila kitu, hizi zimefanywa kukuhudumikia wewe binadamu, wewe ambao utakayekuja hapa temporary. Jua lile lile na jua lile siku zote latwa latoka na latwa. Leo jua litatoka mahali fulani saa kadhaa ishraki, Mwakani siku kama ile ile itakutoka pale pale. Kesho jua halitotoka pale lilipotoka leo. Washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Ni takdiri ya Mwenyezi Mungu. Ameumba hizi zitu, ameumbiwa nani? Tumeumbiwa sisi. Zitu zenyewe zafuata nidhamu ile ile zilizowekewa. Jamaadati hizi zamtumikia nani? Zaitumikia miti. Miti yamtumikia nani? Yamtumikia hayawani. Hayawani yamtumikia nani? Yamtumikia binadamu. Ndio Mwenyezi Mungu asema wama khalaqna samaa wal arda wama bainahuma la'ibin, si mambo ya matezo haya. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema ya ibna Adam, e binadamu, khalaqtu al-ashya'a min ajlik, mimi nimeumba hivi vitu vyote kwa sababu yako wewe. Wa anta mamlukullah, na wewe umemilikiwa na Mwenyezi Mungu. Fala tashtagil bimamluk, usijishughulishe na vitu ambavyo kwamba vimemilikiwa kwa sababu yako wewe. Mshughulikie yule aliyokuumba wewe. Usishughulike na ardhi, usishughulike na starehe zilizoko kwenye ardhi. Wewe shughulika na Mwenyezi Mungu. Kuna jua, kuna mwezi, kuna zote hizi zimetumikiwa wewe. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-laylu sabiqu an-nahar wal qamara qaddarnahu manazila, tukaujalia na ule mwezi kuwa una manazil. Mwezi huzunguka siku 28, na katika siku 28 kila daraja kuna manazili yake, na yote hayo yamtumikia binadamu. Watu wazisome zile, wazishughulikie. Walqamara qaddarnahu manazila hatta ada kalurjuni alqadim, mpaka ukaja ukawa mdogo, kutoka ukawa mkubwa mwezi 15, ukenda ukenda ukenda, na hii haibadiliki. Na ardhi huizunguka jua siku ni 365. Kuna siku 365 kwenye mwaka, na kila baada ya muhula kuna siku za joto, siku za baridi, siku za, na hazibadiliki, hazibadiliki. Mwenyezi Mungu ameupamba ulimwengu kutupambia sisi. Sisi si kuutumikia ule ulimwengu, kumtumikia Mungu. Ma khalaqnahuma, hatukuiumba bure. Wama bainahuma laibin. Laibi ni matezo, ukawa hutambui wewe. Na binadamu namna hii ameumbwa, kwanza kuna lahwun, kisha walaibun, kisha wazina. Kuna stage wewe ukawa penda kuteza tu kama mtoto wadogo, kisha Ukawa na lahwun, shakuwa mkubwa tena ukawapenda pumbao, kila aina pumbao. Ukishika simu wewe waweza keti mpaka asubuhi, ni pumbao tu, una ufanyalo. Ukiingia kwenye gari mwana mtu peleka mbio, enda wapi? Hajui enda wapi, ni pumbao tu. Kisha wazinatun, kuna stage ukawa sasa wewe wapenda mazuri, nguo mzuri, shati mzuri, kanzu mzuri, kila kitu chako ni kizuri. Kisha watafakhurun, kisha wataka kujifakhiri, amina nyumba ngapi? Nyumba mbili, nyumba tatu, nyumba nne. Watakadhurun, kawewe sasa wakusanya fil amwali wal auladi, wataka mali mengi, wataka watoto wengi. Hata ukiliona jiwe wataka kutukua upeleke nyumbani, kile ukionacho wataka kupanga. Huyu ndiye binadamu, hakuumbiwa hayo, yeye ameumbiwa kumhudumikia Mwenyezi Mungu, kumtii Mwenyezi Mungu. Leo ni juma ya kwanza, juma ya pili ya Ramadhani. Ramadhani kila dakika ina umuhimu wake. Tusitoke patupu katika mwezi huu, kujipotolee. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kana yashudul mizara, alikifunga masombo. Kwa hivyo hakuna kitu kikubwa kama kumkumbuka Mwenyezi Mungu, na hakuna siku kubwa kama ya leo. Kuna saa ambayo kwamba la yuwafiquha abdu muslim, haipati mtu isipokuwa mali zake atakalo atapata kwa Mwenyezi Mungu. Na Sayyidina Aisha alikuwa baada ya alasiri yeye uko msalani mpaka magharibi ingie, asema ile saa iko bainal asri na maghrib, akhiru saa. Na akhiru saa ni kama Lailatul Qadri, haikubainiwa iko wapi, saa gani. Yataka siku ya Juma yote watu washughulike na ibada, wasishughulike na Juma Mubarak tu, ikawa saa zote uko kwenye message tu. Una watu 1000 wewe utakuwatumia moja na moja, utapoteza time nyingi sana. Hizi gadgets zimekuja, watu wataziata tasbihi. Yataka kila siku baada ya kusoma Qur'ani useme la ilaha illa Allah mara 2000, ili ukimaliza Ramadhani wewe 60,000 ushamaliza. Na siku kama ya leo yataka kuswaliwa Mtume sana sana. Siku ikiwa takatifu utajwa mtakatifu. Siku hii alizaliwa Adam, aliumbwa Adam, lakini haswaliwi Adam, huswaliwa Mtume makhsusi. Na hakuna ibada ambayo kwamba ni mujarrab kama swala ya Mtume. Yataka saa zote tumswalieni Mtume, na baada al-asri kama si kama hii ni kumsema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima, mara 100. Mwenyezi Mungu akufuria dhambi zako zote. Na hakuna kitu kikubwa kama kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Adhkuruni adhkurukum. Ukitaka wewe Mungu akutaje, mtaje yeye. Yeye atakutaja fi malain khair minka, atakutaja katika msongamano wa watu bora zaidi kushinda wewe, atakutaja mbele ya malaika. Yataka tumtaje Mwenyezi Mungu. Walillahi alasmaul husna, na Mwenyezi Mungu ana majina mazuri. Wewe yataje tu yale majina mazuri, usimwambie wataka nini, yeye atakupa tu utakacho. Wewe atakupa. Lakini sisi tumwambia ya Rabbi, tuna mengi, ikbalna ala mafina, tukubali kama sura tulivyo. Biha karana baba kalmasuna, twaugonga mlango wako ambao kwamba ndio hifadhi kubwa. Someni Asmaul Husna, tuhudhurisheni nia zetu. Mwenyezi Mungu atakabalie saumu zetu. Mwenyezi Mungu atughufurie dhambi zetu. Mwenyezi Mungu aifanye kumi letu la pili hili iwe ni kumi ambalo kwamba la maghfira, tughufuriwe dhambi zetu. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawthahu
الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غفار. بسم الله ما في بديلا
ghayrahu shaqina
أحبنا رب وحب دينا وحبنا محمد نبينا، لولاه ما
kunna wala baqina.
يا ملجأ القاصد يا غفار.
والمشركون قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا، وقد تداعى جمعهم علينا تلك الأحاديث التي روينا، فارجوا اللهم خاسرين إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله
يا ملجأ القاصد يا غفار.
الله يا رحمن يا رحيم، الله يا حي يا قيوم، الله يا قوي يا قديم، الله يا علي يا عظيم. لا ينبغي للقوم أن يعلونا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد الله يا لطيف يا عليم، الله يا رؤوف يا حكيم، الله يا تواب يا حليم، الله يا وهاب يا كريم.
يا غفار.
هب لنا العلا واجعل عندنا الدونا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد الله يا مالك يا منير، الله يا ملك يا قدير، الله يا مولى يا نصير، الله أنت الملك الكبير.
يا غفار.
ليس عندنا لك معجزين إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد الله يا شاكر يا شكور، الله يا عفو يا غفور، الله يا عليم يا خبير، الله يا فتاح يا بصير.
يا غفار.
لا تحرمنا فتحك المبين إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد الله يا ظاهر يا جليل، الله يا باطن يا الله يا صادق يا جميل، الله يا حافظ يا كفيل، كن حافظا لنا وكن معينا، إنا دعوناك استجب أمينا.
يا غفار.
الله يا الله يا الله،
يا ملجأ القاصد يا غفار،
الله يا غني يا حميد، الله يا مغني ويا رشيد، الله يا مبدئ يا معيد، الله يا عزيز يا مجيد، لعزك التوحيد يشغلنا، إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا الله،
يا ملجأ القاصد يا غفار،
الله يا قادر يا مقتدر، الله يا قاهر يا مؤخر، الله يا فاطر يا مصور، الله يا محصي ويا مدبر، دبر لنا ودمر العدينا، إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا الله،
يا ملجأ القاصد يا غفار،
الله يا دائم لا يموت، الله يا قائم لا يفوت، الله يا محيي ويا مميت، الله يا مغيث يا مقيت، كن غوثنا وحصننا الحصينا، إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد الله يا باسط أنت الواسع، الله يا قابض أنت المانع، الله يا خالق أنت الجامع، الله يا خافض أنت الرافع، ارفع معالينا لعلينا، إنا دعوناك استجب أمينا.
يا غفار،
الله يا الله يا الله،
يا ملجأ القاصد يا غفار،
الله ذو المعارج الرفيع، الله يا وافي ويا سريع، الله يا كافي ويا سميع، يا نور يا هادي ويا بديع، أدبتنا بما جرى يكفينا، إنا دعوناك أمينا.
استجب
الله يا الله يا الله،
يا ملجأ القاصد يا غفار،
الله ذو الجلال والإكرام، الله ذو الفضل على الدوام، الله يا ذا الفضل والإنعام، والسيد المطلق للأنام، ارحم عبيدا لك عابدينا، إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا الله،
يا ملجأ القاصد يا غفار،
الله يا أول أنت الواحد، الله يا آخر أنت الراشد، يا وتر يا متكبر يا واجد، يا بر يا متفضل يا ماجد، بفضلك أقبلنا على ما فينا، إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا الله،
يا ملجأ القاصد يا غفار،
الله يا مبين يا ودود، الله يا محيط يا شهيد، الله يا متين يا شديد، يا من هو فعال ما يريد، إنا ضعاف لك قد لجينا، إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا الله،
يا ملجأ القاصد يا غفار،
الله يا معز يا مقدم، الله يا مذل يا منتقم، البادئ الباقي فلا ينعدم، المحسن الوالي الحفيظ الأكرم، ليس لنا سواك من يحمينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد. الله يا وارث أنت الأبد، الله يا باعث أنت الأحد، يا مالك الملك إله الصمد، لا كفو لا ولد لا ولد، كف العدا عنا فقد أوذينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله ملجأ القاصد. الله يا غالب يا قهار، الله يا نافع أنت الضار، الله يا بارئ يا غفار، يا رب يا ذا القوة الجبار، قوم لنا الدنيا وقوم دينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد. الله رب العزة السلام، المؤمن المهيمن العلام، ذو الرحمة الأعلى العز التام، من دينه الحق هو الإسلام، قيض له اللهم ناصرينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد. الله أنت المتعالي الحكم، الفرد ذو العرش الولي الأحكم، الغافر المعطي الجواد المنعم، العادل العدل الصبور الأرحم، مكن لنا في أرضنا تمكينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد. الله يا قدوس يا برهان، يا بر يا حنان يا منان، يا حق يا مقسط يا ديان، تباركت أسماؤك الحسان، بها قرعنا بابك المسكونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله
يا ملجأ القاصد يا غفار.
الله يا خلاق يا منيب، الله يا رزاق يا حسيب، الله يا قريب يا رقيب، المستعان السامع المجيب، المستعان السامع المجيب، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غفار.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اغفر لنا ولعبدك الضعيف يوسف بن إسماعيل النبهاني مؤلف هذا الكتاب، وادخلنا وإياه جنة بغير سابقة عذاب. أوصل إلى روحه وأرواح والدينا وأهلنا ثواب هذه الفاتحة.
بسم الله.
اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد
صلى الله عليه وسلم.
اللهم اعف عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد. اللهم سامح أمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم افتح لأمة سيدنا محمد. اللهم أعز أمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم مكن لأمة سيدنا محمد. اللهم أيد أمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد.
اللهم وفق أمة سيدنا محمد.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم احفظ أمة سيدنا محمد.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم احرس أمة سيدنا محمد.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم اجبر أمة سيدنا محمد.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم استر أمة سيدنا محمد.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم ارض عن أمة سيدنا محمد.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم وال من والاها وعاد من عاداها وبلغها من الفتح المبين والنصر العزيز في كل زمان ومكان غاية منى. اللهم أيد بها شرعك القوي ودينك المبين وأدم عزها ومجدها إلى ربنا تقبل منا إنك أنت السميع وتب علينا إنك أنت التواب. صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم أجمعين والحمد لله رب العالمين.
الفاتحة الشفاء ودفع البلاء.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. أحسنت.